Ladies and gentlemen, welcome again back to this YouTube channel. If you're not yet subscribe, kindly just take 1 minute or 2 seconds to subscribe, then watch kidogo. Manake ukisubscribe then watch bila kuwatch, hiyo subscriber itatoka. Okay. I am happy, I'm very happy wakati niliona Pastor Ken akikuja kusaidia wakina Beka na Brian, lakini msinipige vita. This is a question and I just need an answer. I just need an answer and you people need to answer me. Kila mtu ako na question yake na ambayo mwenye ataona nimeuliza swali mbaya nisamee hapa. The question I want to ask, huyu pastor mbona anakemeanga tu mapepo na nguo moja? Sijaiona akivaa nguo ingine. Hiyo ni nguo ndio naonanga anakemeanga nayo ipepo. Maybe hiyo ni nguo iko na nguvu, siwezi jua. Maybe alituma na aliambia na mtume, kama unaenda kukemea pepo hakikisha umevaa nguo hiyo. Si pia mbaya spirit hiyo pia sio mbaya. So mimi nimefurahi sana na my worry, mbona hawa wachawi, ukiona wachawi wa Mama Sifuna na wachawi wa Mama Queen wa Murang'a zinafanana tu. Why? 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 Muda anatapika mayai huko huko, pia muda anapika tapika mayai. Surely shindwe katika jina la Yesu. We, lakini what I believe, that pastor is powerful. That Pastor Ken is powerful like Pastor Joshua. What are you people going to do so that our madevil wasikupate tena? What people are you going to do? What people should do, mnafaa ushike Mungu na mkono moja. Musirudi nyuma, musibabaike, musichanganyikiwe. Fanya kazi ya Mungu na ushike Mungu na mkono mmoja. Hakuna dawa ingine mbali na, hakuna dawa ya uganga mbali na Mungu. Dawa ya uganga ni Mungu tu. Dawa ya uganga ni nini? Ni Mungu. So usinini wako watu wasikutishe hapo, sijui yo usifanya hii utakuwa hivi. Muda sikutishe. Dawa ya uganga ni Mungu. Ukishaitiaia Mungu katika jina la Yesu Kristo, devil anapotea. So msikuwe na wasiwasi my fans, kila kitu itakuwa sawa. Kitu ambayo imesaidia Dave hadi mahali sasa Dave amefika ni Mungu. Sikudanganyi, angekuwa Mungu au watu wangenyorosa Dave, wangenyora Dave. So, we need to speak the reality. Kama angekuwa Mungu, my friend, sai Dave, sai Senior Dave angekuwa sio Senior Dave. So let's just respect God and do what is necessary in front of God. Mimi nimependa Senior Dave kwa sababu Senior Dave that is a true man of God. Is a true man of God. Is a true man of God. Na amesaidia watu wengi. Hata huyu Ndolo baada na kichwa ngumu, huyu alizaliwa na uchawi. Hata Jeremy alizaliwa na uchawi lakini amepona. So sabusa wewe Ndolo utakuwa tu sawa. Same to this guy called Njagi. Njagi need a deliverance. Kama hawezi hiyo, which I know hawezi kosa kujua, hawezi kosa kuweza na afungwe maisha. Hakuna two options. Either afungwe maisha ama rudi kwa Mungu. That's Njagi. So mimi I always praying for these people doing loyalty test na waombea sana. Mungu akuwe nao, Mungu alinde yao, Mungu apee good wisdom, Mungu apee mambo mengi. Akili na akili mengi ya kufanya hii kazi. Same to Dangulo. Dangulo ameng'ang'ana sana. Ameng'ang'ana na huyu mama even though hatujui kama huyu mama alitumia uganga hadi akatoka pale aliwekwa na cameraman. Ni uchawi gani alitumia? Ni uchawi gani huyu mama wa Malindi alitumia? Soon going back to Garissa mimi I know naenda Garissa, natoka Malindi sahi. I'm almost leaving Malindi, naenda Garissa. Na sikuwa, nilikuwa nataka before nitoke hapa Malindi nione huyu mama ni yeye mama kaila gani? Ako vipi? Najua lazima akufe. Huyu mama lazima afanye nini? Akufe. Hakuna kuepa hapo. Akufe. Huyu mama Malindi lazima akufe. Jana niliongea na Dangulo na tuliongea 1 2 3, lakini kila kitu najua itakuwa sawa. Tumuombe tu Dangulo. Wale wanasema sijui oh, sijui. Niliona groups mingi sana. Niliona tu hizo groups kwa wall wakati walikuwa zina wana screen zote alafu zinatumwa hapa. Nashindwa kwani what's happening here? Na pia I'm warning you people. If you know you have any dirty business kwa hiyo group ya Dangulo, your days are numbered. Your days are numbered. Will get you and you will be in for it. I don't have a time to threaten anyone. But wale wanasema hata ukiwe US, ukiwe United States, ukiwe UK, ukiwe Saudi Arabia, ukiwe India, will get you. Mlima ndio wanga wakutani, binadamu wanakutana. Na serikali ina mkono mrefu. Yes. So sisi tumuombe tu Dangulo ili hii safari yake itimize. Huyu mama mimi niko sure huyu mama atakufa. I'm very sure. She must die. She must. You underline the word she must. She must die. Those who are contributing, continue contributing to Dangulo. Continue contributing for Dangulo, please everyone. Hii safari bado ni ndefu. Na hii tutapumua tu kama huyu mama amekufa. That's the only thing. Otherwise, let's meet to the next episode for more clarification about these matters. What's the difference between Pastor Ken and Joshua? These people are doing one job and they're all strong. But my question was, mbona anatumia tu nguo moja? As I said, my first point nimesema pale, maybe Mungu alimdirect, if you buy these clothes ndio utakuwa na nguvu. Let's pray for Pastor Ken, azidi kuombea wakina Brian and Becca. Mungu azidi kukubariki. Na Raf, usisahau kuombea Raf na Eric. Those people are doing great job. Chisaka, I'm coming more and I'm coming with more analysis about Chisaka and Ibrahim. Thank you.